Hiyo kijana ni ndugu yetu, ni mwenzetu, tunafanya kazi pamoja na sisi pia tumeamkia asubuhi, ndo walitupigia saa 1 ya asubuhi, walituambia sisi waliibiwa maduka na sisi pia tumekuja kuona tuhakikishe hiyo ni kweli ama namna gani, na tulikujia na tumeona hiyo ni kweli. Hawa jamaa waliingia na mlango ya nyuma wakafunja mlango, na duka pia alikuwa na soja, soja pia alikuweko, na waliua soja jirani yetu. Sisi kitu tunaomba, walituvamia, walibeba kila kitu na pesa ya cash na idadi yake pia hatujui, na walibeba vitu mingi, walitarmushwa jana kwa hizi maduka. Kitu sisi tunaomba tu upande ya serikali, duka iko na CCTV, kuna wale walifanyia hiyo vitendo na CCTV zimeshika. Tunaomba usaidizi kwa upande ya serikali, hawa jamaa pia waoneshwe kwa CCTV, washikwe, ijulikane wakina nani na nani.
Na manage hii minimart. Jana kuna incident imetokea, waizi wametuvamia usiku saa 8 saa 9 hivi. Mi nililala saa 3:30, saa 9 nikiwa nimesikia tu mtu anapiga kelele. Kutoka nje niliona waliua soja wa jirani wangu na waliiba vitu mingi kwa duka yangu, na niko na CCTV. Wakati waliingia ndio walikata hiyo CCTV, lakini footage ya mbele wakati wanaingia inaonyeshwa, yani iko na imeangaliwa na watu wa serikali walikuja wakachukua. So tunaomba serikali atusaidie tupate haki yetu. Hajulikani, ziko mingi, vitu mingi zimeenda, pesa zimeenda kwa shelf, wametoa vitu mingi, unga na masukari, mafuta zote wametoa. So na mizigo nilipata jana, so vitu mingi zilienda mpaka pesa waliibiwa pesa, waliniibia pesa, so vitu mingi zilienda. Yeah, na sijaandika, sijui ni kiasi gani inaweza onekana.
Mimi cha kusikitisha leo ni kwamba tumeamkia habari ya kuhuzunisha kwamba yule ambaye huwa tunamtegemea mzazi wetu, mmoja wa wale ambao ni watafutaji, ameweza kuuliwa katika eneo lake la kazi akiwa ni mlinzi hapa Kabula. Jambo hili hapa Kabula si geni. Tumeumia sana sisi kama wakaaji wa Kabula, na ndio maana tunasema kwamba hali ya usalama eneo nzima la Kabula imekuwa duni mno, na ndio maana tunasema serikali tusaidie, hususan katika kuboresha mambo ya polisi. Tumekuwa na shida sana na changamoto ya sekta yetu ya polisi hapa Kabula kwa sababu patrol imekuwa chini mno. Jambo kama hili ni la kuhuzunisha. Mlinzi anauliwa saa 8 ya usiku, ili hali hayo ndo masaa sisi kama wananchi tunatarajia polisi wafanye nini? Wafanye patrol. Ni kitu cha aibu, na ndio maana tunahimiza waziri Mheshimiwa Murkomen, ukiwa kule Nairobi, inspector wa polisi Bwana Kanja, vile vile mwenzetu Bwana Dakla, Bwana Masengeli, mtume vikosi vya usalama haswa kikosi cha DCI wakuja wafanye uchunguzi ni nini ambacho wale ambao wamehusika katika kumuua huyu mzee ambaye ni watchman katika eneo hili. Vile vile ningependa kuwaomba wakaaji wa Kabula, juzi wakati tumekuwa na msiba hapa, one of the supermarkets ilikuwa raided, ilipatikana kwamba wale ambao walihusika wanajulikana, lakini ni kinaya kwamba wakati sheria inachukua mkondo wake, sisi kama wananchi tunadhani kwamba wanafanya nini, watachukua usukani. Lakini jambo la kuhuzunisha ni kwamba juzi wale ambao tumewashuku, wale ambao serikali imeweza kufanya nini, imeweza kuwashika, juzi ndo hao wameachiliwa. Sisi tunataka kuambia waziri wa usalama Mheshimiwa Murkomen, we are giving you ultimatums in the next 48 hours. Ikiwa usalama Kabula hautaweza kuimarishwa, sisi kama viongozi wa vijana wa eneo hili we are going to stage demonstration mpaka kwa ofisi ya Kamishina wa kaunti ya Bungoma. Na ndio maana tunamwambia Bwana Sigei ambaye ni kamishina wa kaunti ya Bungoma, watu yako chini hapa wanalala kazi. Wanalala kwa kazi, tunakwambia amkeni. Msipoamka sisi tutachukua sheria, na siku zote tunasema sheria ni msumeno. Tunaambia watu ya Kabula, hatutakubali hii kitu ikuwe ya mwisho. Ikiwa hii vitu itaendelea, sisi we are going to demand justice. Na ndio maana tunaambia watu ya viongozi wa usalama hapa Kabula, tunawaambia msipochukua usukani, sisi wenyewe tutafanya nini? Tutajilinda. Ni hayo tu, na mimi ningependa kuchukua nafasi hii, justice to this family continues.
Kwanza sasa mimi nikisimama hapa, kitu ya kwanza nasimama na haki ya raia. Kitu ya pili, nasikia uchungu kwa kifo ya babangu. Huyo ni babangu. Aswa mimi ningependa OCPD wa Kimaeti ambapo amekuwa hapa akuja asimame hapa akisikia hii maneno. Ako wapi? Asimame hapo, yeye ndiye anasimamia. Unajua sasa nyinyi hata hamtatusaidia. Yeye angesimama hapa pia tunamuongea akisikia. Sasa nikiongea na raia mtanisikiliza. Huyo ni serikali, akuja asimame hapa. Kitu ya kwanza, Kabula Ward, security iko chini. Security imerudi chini. Hii ni visa ya pili. Ya kwanza kijana yetu anangoja kwa morning, walimkatakata akaponea. Ya pili ndo huyu baba yangu amekatwa amekufa. Sasa hivi tukiongea hivi ako pale Kabula, si mochari despair, si hapa ametulia. Na mimi kama mkazi wa Kabula ama aspirant wa hii ward, mimi nataka niombe watu ya Kabula ward, sisi kama vijana, sisi tuko na nguvu. Hii polisi tufanye kitu kidogo, watuelezee polisi wanafanya kazi gani, shift yao wanapanga kuanzia saa ngapi na mpaka saa ngapi. Juzi mimi nimekuwa huko village, nyumbani ni reserve. Wakati nilikuwa nakaa huko, nasikia mama ananiambia nataka nipeleke shilingi 1000 kabla leo ni tarehe 15. Nikauliza mama, pesa unapeleka ya nini? Ati tunalipanga ndo tupate kuuzako pombe yetu. Polisi hapa tukipata kisa ya kwanza ingekuwa chang'aa. Hapa sasa makruza zingekuwa zimelala, wangekuwa wanamwaga. Sisi hapa tunasikitiza hii kifo tukisema polisi wa Kabula Ward, OCS mwenye alienda, hiyo cabinet yote ingeenda, watuletee polisi wengine wenye wako serious na kazi. Watu hapa, polisi wetu hapa wana contest kitu inaitwa pombe. Pombe wa mama wa kupiga pombe 1000 wako kwa record. Vifo za watu watatu hapa wanakuambia twende DCI. Sasa DCI itatusaidia haji? Na kuna babangu tena mwingine hapo soja, akikufa mtanipa DCI? Si sasa sisi tuamke chini. Wanahabari mmefika hapa vizuri, mmefanya kazi mzuri kutufikia, mmefanya vizuri. Hii story ipepee kila mahali. His Excellency ama county government yetu ya Lusaka, ukisikia mahali upo unasikia masikio. Hii ward inafaa tu change polisi wote na tuangalie mayumba kumi hata wakuja wafanye kazi, kwa sababu hawa polisi wanatusumbua. Sisi hatutapoteza maisha ya watu kwa sababu hatuko na police station Kabula. Tunasikitika kwa baba yangu, nasikia uchungu sana kwenda kuzika baba yangu mwenye nimeongea na yeye jana na hajakonjeka. Na polisi wako hapa, polisi wanachukua hongo. Mbona hii serikali inakaa hivi jamani? Ng'ombe huku ukienda ng'ombe wanaiba. 1000 ya chang'aa, OCS wa Kabula. Mimi swali ni kwako, pesa 1000 inaenda wapi? 1000 inaenda wapi? Na vifo za watu hivi tunaenda wapi? My friend Raya, sisi kama vijana tuamke chini, tusiangalie serikali. Serikali imetupuuza kwa sababu wanaua mtu hapa, sio reserve. Na mimi natoka reserve, soko mzima wanaua mtu na polisi wako hapa. Sasa na reserve nitafanywaje? Si nitangolewa hata makende? Mimi naomba wanahabari, mmefanya vizuri mkafika hapa. Na sasa narudi kwa watu ya maduka. Watu ya maduka, kama we ni woria, ukikuja hapa kuandika mtu, andika mtu mwenye unajua, kwa sababu huyu jamaa amesikitika na kifo, ni soja wa hapa. Huyu soja tumeenda mpaka kwake, ripoti inapatikana kwamba tangu jana hajapatikana.
Mimi nikifanya na mwenzangu kazi, akienda si lazima nikuwe karibu. Mwenzangu ameuawa, babangu ameuawa, lakini connection imetoka kwa soja mwenye analinda hapa. Sasa sisi hapa tumengoja waoria watuletee soja mwenye waliandika kazi, ama pia wapebeko sao waende. Asanteni sana.
Kifo ya ndugu yangu imenistua sana kuanzia leo, imesema saa 9 na sisi tulikuwa nyumbani. Tumesikia kijana yetu ameuawa kwa kazi yake ya watchman. Naomba wale watu wenye walichangia hiyo kuua ndugu yangu au nataka washikwe na wapatikane. Ulikuwa kama uko na mpango hiyo pia wewe upatikane. Na mimi nataka mwenye amemwandika kazi, kama ni watu wawili wakuja waseme, kama ni Mwarabu ameandika yeye aseme ni Mwarabu, kama ni Bukusu aseme ni Bukusu, kama ni Mwarabu aseme mimi ni Mwarabu nimemwandika. Ni kama yeye achamwandika, kama ni mtu poispana wake wa mkono, tunataka amshughulikie, na ule mwenye amemwandika kazi amshughulikie kwa kila kitu upande yote. Sisi hatuna nguvu kwa ajili yeye anajiwezanga ndiye akuja atafute. Ninaomba kabla hii tunataka tuwe na usalama mzuri. Ofisa kama maaskari wasilale, watembee wakiangalia patrolling nini natendeka. Wakishapata kitu kidogo wanaenda kwa nini? Kwa bar, wajui patrolling. Sasa sisi tunataka change. Askari akikuja Kabula asikae kwa miezi 2, mwezi moja atolewe, mwezi moja atolewe. Ukileta ukisema wewe hatujui sisi, sharia ni sharia. Sinaomba Mungu mwenye ameshika ndugu yangu mwenyewe, serikali ikusaidie na alaniwe, na wale wanashukulia marehemu mwili yake Mwarabu akuja aseme atamshukulia vipi, na ule mwenye amemwandika atamshughulikia namna gani? Sisi hatuchiwezi. Kwa jina yangu ni Rashid Wanjala Barasa Misigo na Misi.